Kaimu mkuu wa tawi la utawala Jeshi la Kujenga Taifa Kanali Juma Mrai amefungua rasmi mafunzo ya matumizi ya nishati safi ya kupikia leo Agosti 11, 2025 katika kikosi cha Makutopora JKT kilichopo jijini Dodoma.
Mafunzo maalum kwa maafisa kutoka katika vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa vinavyonufaika na mpango wa nishati safi ya kupikia yamefunguliwa rasmi.
Kanali Mrai amesema kuwa mafunzo hayo yataliwezesha Jeshi la Kujenga Taifa kupitia vikosi vyake kuzalisha mkaa mbadala wa kupikia kwa kutumia mabaki ya mimea na makaa ya mawe.
Huu mkaa mbadala, huu mkaa unazalishwa na mabaki ya mazao kama mahindi, pumba za mchele, magunzi. Kwa hiyo uhakika mkubwa wa kuwawezesha Jeshi la Kujenga Taifa kuweza kumudu au kuweza kujitosheleza na huu mkaa mbadala ni kwa sababu material yapo ya kutosha, na ukizingatia pia watendaji wapo, watendaji ambao wakubwa ni vijana wetu. Kwa hiyo vijana wata practice, kwa hiyo watajifunza, watakuwa wameondokana na wamepata elimu ya kutosha kutokana na watakuwa wana practice kutokana na material ambayo yapo yanapatikana katika vikosi vyote vya Jeshi la Kujenga Taifa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa teknolojia za nishati jadilifu na mbadala, Mhandisi Advera Mwijage kutoka Wakala wa Nishati Vijijini REA, amelipongeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa kutekeleza kwa vitendo maelekezo ya serikali ya kuzitaka taasisi zote nchini zinazopika chakula cha zaidi ya watu 100 kutumia nishati ya gesi na kuachana na matumizi ya kuni na mkaa kupikia chakula.
Nichukue fursa hii kupongeza Jeshi la Kujenga Taifa kwa hii hatua kubwa ambayo wamepiga. Nadhani na nyie mmeona wenyewe kwamba haya mambo sio kwamba tunaongea, ni kwamba yapo na yanaendelea kufanyika, na haya yatafanyika kwenye kambi zote 22 kulingana na makubaliano ya kimkataba. Sisi kama REA bado tunatoa wito kwa taasisi mbalimbali ambazo zinalisha zaidi ya watu 100 kufuata maagizo ya serikali, ambapo ni kwamba wote wameagizwa kwamba kuhamia kwenye nishati ambayo ni safi. Huu ni mfano ambao ni halisi, wanaweza kuja kwa ajili ya kuomba, kwa ajili ya kujifunza.
Faida za nishati safi inatusaidia pia kutunza mazingira, pia kwa sababu huku kuna vipindi vingi inatusaidia kuwaisha chakula kula na kula kwa wakati ili kuwahi kwenye vipindi kwa muda sahihi, kupunguza maradhi hasa kwa vijana wanaokuwa kwenye eneo, mfano kama ni mpishi inasaidia sana kupunguza maradhi, mfano magonjwa ya moyo, kifua, maana inapunguza matumizi ya kuni ambao hizo kuni zenyewe ndo zinatoa moshi, inapelekea kijana augue. Kwa hiyo inasaidia kwa upande wa.
Mtazamaji wa JKT Media, na hivi ndivyo ambavyo ufunguzi wa mafunzo ya matumizi ya nishati safi ya kupikia yamefunguliwa hapa Makutopora JKT. Lengo la mafunzo haya ni kuviwezesha vikosi vya Jeshi la Kujenga Taifa kuweza kutengeneza mkaa mbadala unaotokana na mabaki ya mimea, lakini pia na mabaki ya makaa ya mawe. Mimi ni Sajini Jamila Mutabazi, JKT Media.